Karibu Tuzo Online.
Kombe la Muungano tutarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania ya NBC kwenda kumaliza mechi ambazo zimesalia. Malengo yetu kama Simba ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia, na baada ya hapo tutajiangalia tuko nafasi ya ngapi, lakini tunapanga pangua, tunahitaji kupata nafasi ambayo itatuwezesha msimu ujao kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika nafasi ya kwanza. Kama mambo yatakuwa magumu, gepo litakuwa kubwa, basi nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Mnachowazania ni kwenda ligi ya mabingwa.
Tunawaza mafanikio makubwa.
Makubwa Maana hiyo ni mipango ya kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Kwenye sare bila shaka ya mpinzani wenu ya jana kwenu ni ahueni kidogo.
Acha turudi.
Mkirudi.
Sasa hivi akili inawaza muungano.
Basi kila la heri kwenye muungano.
Twendeni muungano, amwende.
Sisi kule kijana yupo, Jado yupo.
Okay, twendeni na nyinyi.
Tunaenda. Hii siku ya tarehe 20 ile tuliongea kabisa, uliondokaje bwana?
Hamkuniona tumeondoka. Hamkuniona.
Hatuona, yaani kama hatukuzoea vile. Yaani uondokaji wako hatukuzoea.
Mlinitafuta.
Sana na tunazoea wakati mwingine mpaka unakuwa wa mwisho kabisa.
Nyinyi muwe mnavizia gari zinapokaa.
Gari. Kuna wengine walivizia gari akiwa wakajikuta wanaambulia plate number.
Walichelewa.
Walichelewa kufika. Wewe uliwahi.
Baada ya kusubiri sana.
Ulikuwa na haraka siku zile.
Haraka sina.
Haukuwa na haraka sana.
Nimeondoka almost wa mwisho mwisho kabisa.
Lakini uliwasubiri subiri.
Wasubiri watu muona hawaji
Wanajifanya wako busy na Ally Kamwe.
Watu hawaji kunihoji, ikabidi niondoke.
Mashine ikaondoka hivi, ilijaa chaji Ilikuwa full?
Niko full mpaka sasa bado Sijaanza kutapika.
Maana siku ikifika kutapika nitanyooka kwa kweli.
Nitanyooka
Bila shaka ni baada ya muungano.
Wewe endelea kutunza matukio, bado matukio mengi mno.
Bado mengi.
Simba Queens kuendeleza wimbi la ushindi msimu huu, tulidhamiria kufanya vizuri na kurekebisha makosa yote ambayo tuliyafanya msimu uliopita. Msimu uliopita tulipoteza ubingwa bila JKT na tukakaa chini tukafanya tathmini tumekosea wapi. Baada mfupi tukafanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu ya Simba Queens, na mabadiliko ambayo tumeyafanya yakaweza kwa kiasi kikubwa kutusaidia na hatimaye kuturejeshea makali yetu. Moja kati ya eneo ambayo tulifanya ni kwenye eneo la tekniki, tukaamua kuleta mwalimu mwenye wasifu mkubwa, mwalimu mwenye uwezo mkubwa. Kila mmoja alishangaa, Mwalimu Juma Mgunda anakwenda kufundisha soka la wanawake, anakwenda kufundisha Simba Queens. Lakini sisi tulikuwa tuna maono makubwa, kwa sababu ukishapoteza ubingwa msimu unaofuata inakulazimu kuja kwa kasi zaidi ili uweze kurejesha ubingwa wako. Kwa hiyo tukaona twende na Mwalimu Mgunda, na baadhi ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi yakaweza kutusaidia na hatimaye tumekuwa na moto kweli. Tumemfunga kwa maana ya nyuma mwiko Prince, na msimu huu furaha zaidi kwa sababu tumemfunga mara mbili home and away, na tena kwa margin ushindi wa kufanana. Duru ya kwanza 3-1, duru 6-6-2. Tafsiri ni kwamba huyu mtu sisi hatuwezi hata kidogo, huyu mtu ni mteja wetu wa kudumu, huyu mtu bado haja kushindana na Simba wanapigania ubingwa. Kwa hiyo ukimfunga manake ni kwamba una mdho kwenda kuamua hatima yetu msimu huu. Mojawapo ilikuwa ni hii dhidi ya nyuma mwiko. Mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania, JKT Queens, ngumu kweli kweli. Ikiwa kupata ushindi mbele ya hao, maana yake ni kwamba safari kwenye ubingwa ni nyeupe kweli kweli, hakuna mwingine yeyote atakayeweza kuelekea ubingwa wetu. Kwa hiyo project yetu na uwekezaji wetu tunakwenda kushangilia ubingwa mwingine.
Lakini kuwafunga nyuma mwiko bila shaka sio story.
Sio story. Iliyopita mechi zote na nyuma mwiko Hasa msimu huu baada ya kurekebisha makosa yetu sisi kama Queens imeweza kutulipa na tuweza kupata ushindi katika mechi zote. Kwa hiyo story kuja kwa sababu tumeweza kutoka pita ya kuja kupata ushindi zote.
Unasemaje ushindi ambao umeupata? Kile ambacho mtani senior timu ya wakubwa wamekifanya kuweka mabango.
No, ya sio tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapongeza wachezaji wetu, imekwisha. Tunajiandaa na mechi inayokuja, na mission yetu sio tu kombe la Muungano, tutarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania ya NBC kwenda kumaliza mechi ambazo zimesalia.
Na inawezekana mmesahau.
Malengo yetu kama Simba ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia, na baada ya hapo tutajiangalia tuko nafasi ya ngapi, lakini tunapanga pangua, tunahitaji kupata nafasi ambayo itatuwezesha msimu ujao kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika nafasi ya kwanza. Kama mambo yatakuwa magumu, gepo litakuwa kubwa, basi nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Mnachowazania ni kwenda ligi ya mabingwa
Tunawaza mafanikio makubwa ya Simba Sports Club.
makubwa. Maana hiyo ni mipango ya kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Kwenye sare bila shaka ya mpinzani wenu ya jana, kwenu ni ahueni kidogo.
Acha turudi.
Mkirudi
Sasa hivi akili inawaza muungano.
Muungano. Basi kila la heri kwenye muungano.
Twendeni muungano, amwende.
Sisi kule kijana yupo, Jado yupo.
Okay, twendeni na nyinyi.
Tunaenda hii siku ya tarehe 20 ile tuongea kabisa, uliondokaje bwana?
Amkuniona tumeondoka. Amkuniona tukini.
Hatu bwana, yaani kama hatukuzoea vile. Yaani uondokaji wako hatukuzoea.
Mlinitafuta.
Sana na tunazoea wakati mwingine mpaka unakuwa wa mwisho kabisa.
Nyinyi mwe mnavizia gari zinapokaa.
Gari. Kuna wengine walivizia gari akiwa wakajikuta wanaambulia plate number.
Walichelewa.
Walichelewa kufika, wewe uliwahi.
Baada ya kuwasubiri sana.
Na ulikuwa na haraka siku zile.
Haraka sina.
Haukuwa na haraka sana.
Nimeondoka almost wa mwisho mwisho kabisa.
Lakini uliwasubiri subiri, hawajafika, wakachelewa.
Mimi wasubiri watu muona hawaji kuni.
Wanajifanya wako bize na Ally Kamwe.
Watu hawaji kunihoji, ikabidi niondoke.
Mashine ikaondoka hivi, ilijaa chaji kipindi ilikuwa full.
Niko full mpaka sasa bado sijaanza kutapika.
Maana siku ikifika kutapika utanyoka kwa kweli.
Nitanyooka vibaya.
Bila shaka ni baada ya muungano.
Wewe endelea kutunza matukio, bado matukio mengi mno.
Bado mengi. Basi sawa, kila la heri. Endelea kutunza chaji na wewe.
Asante sana.
Kila la heri.